Ni Jumatatu nzito katika mwezi wa 8 2024 tarehe 19 kufuatia sakata la binti wa Yombo Dovya aliyebakwa. Jina langu ni Austin Kennedy kutokea hapa Mafoto Media. Kamanda wa polisi mkoa wa Dodoma, kamishna msaidizi mwandamizi SACP Teopista Mallya amesema vijana walioelezwa kuwa ni watuhumiwa wa kesi ya ubakaji, ulawiti na uvutaji bangi na waliofanya kitendo cha kinyama kwa binti aliyefahamika kuwa ni mkazi wa Yombo Dovya jijini Dar es Salaam wamekiri hawajatumwa na askari yoyote. Kwa mujibu wa habari kutoka vyanzo mbalimbali vya mtandao wa kijamii, Teopista alitoa taarifa hiyo na kusema kuwa binti aliyeripotiwa kufanyiwa vitendo hivyo vya udhalilishaji alikuwa akijiuza tu kama kahaba. Aidha, Mallya alisema kuwa iliripotiwa kuwa vijana hao walisema kuwa walitumwa na mtu waliyemtaja kwa cheo cha afande, jambo ambalo si la kweli. Vijana hao wanne kati ya sita waliofanya tukio hilo la unyanyasaji wa kijinsia na kuzua mjadala mkubwa kwa wananchi na serikali kwa ujumla walishakamatwa, alisema Teopista. Teopista Mallya ametoa kauli iliyoibua mjadala mkubwa kuanza upya huku yakikosekana majibu sahihi wa sakata hilo kwa jamii. Baada ya kuhojiwa na gazeti la Mwananchi, ambapo katika maelezo yake amesema kuwa jalada la kesi hiyo limetamatika leo Jumatatu Agosti 19, 2024 kama litapelekwa mahakamani. Kuhusu madai ya vijana hao watano watuhumiwa wa kosa la unyanyasaji wa kijinsia kuwa walitumwa na mtu mmoja aliyetajwa kwa jina la Afande, waliohojiwa na kamanda wa polisi mkoa Dodoma, na wamekiri kuwa hawajatumwa na mtu yoyote, kuwa walitumwa na mtu mmoja aliyetajwa kwa jina la Afande. Walihojiwa na kamanda wa polisi mkoa RPC Dodoma na wamekiri kuwa hawajatumwa na askari yoyote. Kilichobainika, vijana hao hawakutumwa na askari bali walikuwa kama walevi, lakini yule binti aliyetendwa kitendo hicho alikuwa kama anajiuza. Neno askari ni general kwa kuwa hata mgambo na askari, hivyo hatukuweza kulifafanua zaidi kwa kuwa hakubainisha wazi. Neno askari ni neno la jumla kwa kuwa hata mgambo ni askari, hivyo hatuwezi kulifafanua zaidi kwa kuwa haikubainishwa wazi na tuliache hivyo, alisema kamanda huyo. Aidha, mkuu wa jeshi la polisi Camillus Wambura amemhamisha kamanda wa polisi mkoa wa Dodoma, kamishna msaidizi mwandamizi SACP Teopista Mallya kwenda makao makuu ya polisi Dodoma, na nafasi yake imechukuliwa na kamishna msaidizi mwandamizi George Katabazi. Jeshi la polisi limesema kauli iliyotolewa na kamanda huyo wa polisi mkoa wa Dodoma, kamishna msaidizi mwandamizi Teopista Mallya kuhusu binti aliyefanyiwa ukatili kuwa alikuwa kama anajiuza si msimamo wa jeshi la polisi. Ulikuwa nami Austin Kennedy kutoka hapa Mafoto Media kwa habari zaidi za kitaifa, kimataifa, za burudani na michezo utazipata hapa Mafoto Media. Usisahau kucomment, kushare na kusubscribe katika YouTube channel yetu ya Mafoto Media.